Sahaba Thauban anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ayyuma mra'atin, mwanamke yeyote yule, saalat zawjaha talaqa, atakayemwomba mume wake talaka. Riwaya nyingine, ayyuma mra'atin saalat zawjaha talaqan, mwanamke yeyote atakayemwomba mume wake talaka, fi ghairi ba'sin, mwanamke yeyote atakayemuomba mume wake talaka bila ya tatizo lolote, bila ya sababu zozote za kisheria, faharamun alaiha raihatul janna, basi mwanamke huyo ni haramu kwake kunusa hata harufu ya pepo. Bwana Mtume anasema wa inna rihaha, ili unuse harufu ya pepo, sio kuingia, kunusa tu, nasikia harufu ya pepo siku ya Kiyama, ili unuse harufu ya pepo, ili mtu aipate, ili mtu ainuse. La fi masirati 500 am, ni sharti mtu atembee mwendo wa miaka 500. Si uone pepo jamani, na wala si uingie pepo jamani, bali kunusa tu harufu ya pepo, ule umbali wake, harufu yake hupatikana kwa mwendo wa miaka 500. Sasa ikiwa mtu Allah kamharamishia siku ya Kiyama asipate, asinuse harufu ya pepo, maana yake kuingia peponi asahau baibai, kwaheri kwa kuonana. Sasa huu ndo uzito wa talaka ndugu zangu. Lakini maskini wa Mungu, wengi katika dada zetu hawajui uzito wa talaka. Jambo dogo tu, nipe talaka yangu. Jambo dogo tu, nipe karatasi yangu. Mimi nawaambiaga wanaume wenzangu, mwanamke akikuomba karatasi, hii ni nini? Daftari ndogo eh? We fanya hivyo tu, hii hapa karatasi yako. We si shida yako karatasi, karatasi yako hii hapa. Akina mama wa Kiislamu, ndoa siku zote si raha tu, bali ndani ya ndoa pana raha na pana karaha. Wanasema Waarabu, rahatul urusi wahida wa shiddatul urusi daima. Raha ya ndoa wakati mwingine ni mara moja tu, shida yake inaweza ikawa ni nyingi. Musipovumilia mtakuwa mnaolewa kila siku na kuachika, kwa sababu wanaume ndo wale wale, na wanaume wa zama hizi wana mitihani.